Baada ya kupokea taarifa, tukafanya ukaguzi ili kuweza kuona ubora na thamani ya fedha ambazo zimetumika hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kufanya ukaguzi, kuna mambo yafuatayo tumeyabaini. Kitu cha kwanza, kwenye chemba maji taka ile, tumeona kuna bomba la maji safi limepitishwa ndani ya chemba. Sasa kiusalama haitakiwi kufanywa vile. Kwa hiyo ile mheshimiwa, mara nyingi tumekuwa tunaomba, lakini ili tunaomba isiwe ombi, ile bomba itolewe kabisa kwenye ile chemba ipitishiwe sehemu nyingine. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine, wale wataalamu wetu kabla ya kuweka tiles hakikisha wanaweka level kwanza kwa kuweka timanzi ili hakikisha kwamba level inakuwa vizuri zaidi. Lakini pia tumeangalia chamber finishing, tunaelewa bado ujenzi unaendelea, lakini hakikisha finishing yake inakuwa nzuri. Kutokana na hayo ambayo tumeona, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaelewa kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoingia madarakani aliahidi ahadi nyingi sana, na ahadi hizo sio ahadi hewa. Kwanza, ahadi yake ni kuweza kupambana na adui ujinga, maradhi na umaskini. Tumejionea hapa kwa namna gani ameweza kupambana na adui maradhi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kuhakikisha unasimamia ipasavyo wizara husika na hivi vituo vya afya vinakuwa vina ubora na thamani ya fedha inaonekana. Baada ya kusema hayo machache, ndugu wananchi, ikumbuke ya kwamba miradi hii inatekelezwa kutokana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma bora za maji safi, miundombinu ya barabara, sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya ambayo tunajionea sasa hivi sisi wenyewe ikiwa katika hali nzuri. Baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimelizia kuweka jiwe la msingi.